Mtangazaji Diva the Boss kupitia kipindi cha Lovey Dovey pale Wasafi ameweza kufunguka mazito kuhusiana na mahusiano yake yaliyopita. Diva the Boss bwana alikuwa kwenye mahusiano na Abdulrazak Shehe huyu ama almaarufu kama Mganga, ambaye alikuwa wakidate kwa muda kidogo, lakini baadaye waliweza kubahatika kufunga ndoa, lakini kutokana na vurugu na matatizo ya hapa na pale, Diva the Boss akaamua kuachia ngazi. Na kupitia siku ya jana Diva, kuna voice note ambayo ilivuja. Diva the Boss alikuwa akizungumza jinsi ambavyo amekuwa akijisikia kwa sababu yeye ameamua kumove on, yani kukaa kimya na kuendelea na maisha yake, lakini bado huyu Sheikh Abdulrazaki ama Mganga huyu amekuwa akimsumbua sana, kumtumia mameseji pamoja na kumpigia saa 9 za usiku, kitu ambacho Diva amesema akiwa kwenye ma interviews huko, huyu mpenzi wake ama aliyekuwa mume wake Abdulrazaki huwa anajisifu sana kwa watu, yani kwenye vyombo vya habari, kwenye media huwa anajisifu ili watu waone kwamba yeye ni mwamba na anajimwambafai, lakini behind the camera bwana, wanaambiwa bado ana mapenzi mazito kwa Diva, na moreover wanadai kwamba Diva mwenyewe kwa mazungumzo yake kwamba huyu jamaa ni kwa namna fulani hivi kama alikuwa anamfanya Diva kama chuma chake cha kuchumia pesa, yani anafanya kama Diva ni mtu wa kumchuna vile, lakini indeed anaonekana kama design fulani hivi alikuwa yupo kwa Diva kimaslahi zaidi. Hayo ndio maneno ambayo Diva the Boss mwenyewe ameweza kuyazungumza. But all in all, ukiangalia mahusiano ya mastaa mbalimbali huwaga yanapatia matatizo pamoja na shida tofauti tofauti, na hii ni kutokana na namna ambavyo wao wenyewe huwa wanajiweka na lifestyle zao za kistaa, kwa sababu kila mmoja huwa anataka kumvimbia na kuonyesha kwa mwenzake kwamba yeye ni bora zaidi ya mwenzake. And of course mambo kama haya sio tu kwa Diva na mpenzi wake Abdulrazak, but hata kwa baadhi ya watu wamekuwa pia wakipitia matatizo kama haya. Till the next time.